My name is Rose. I grew up with a deep hole inside my heart, a void that no words can fill. This story is a way of trying to understand the chaos I was born into.
John.
Wow. Wewe ndo umechora hii?
Yeah.
Wow. Wewe ndo umechora hii?
Yeah.
Hey, ni kali sana. Kali sana.
Really?
It looks like you have outdone the stars tonight, walai. Kweli?
John, John, John. Unajua flattery can't fix all shoes.
Not really.
And you are so much good in flattery. Kwanza najua ni chocha saizi.
Kuna.
Anyways, this aside, how's it going?
Everything is going well. Tunashukuru tu.
Just missed you.
Walai. Hey.
My mother, Becky, was a wildflower in the wind, beautiful but fragile, caught up between the longing for freedom and the weight of her father's rules.
Becky, ni nini hiki unachokifanya saa yote na makaratasi makaratasi makalamu mkononi?
Ndio baba, nataka kuwa msanii. Nimechoka na maisha haya ya mashambani. Nataka kutengeneza something beautiful, like something that is mine. Yani yangu baba.
Hizo dream zako zitaweka chakula mezani?
Baba, ziniletee chakula, zisiniletee chakula. That's what hizo ndo zinaniweka alive, like zinafanya ni feel uhai. Dada anaweza tupata hapa. Nakwambia vitu zinatoka tu saizi.
Wasitusumbuke watupate kabisa. Yeah. My love. Okay, wait. I have something for you. Naomba ufunge macho yako kidogo.
Okay. What is it? Mama kaa hivyo. Amuna atakunekea nyoka.
Wait. Wait. Amka kidogo.
Atakunekea nyoka.
Unaweza kufungua macho sasa?
Oh, so beautiful.
You know what, Becky? I love you so much.
One day I'm going to fly. Like, I'm going to be a singer, the best singer in this world. Like, everyone will just hear my voice and my arts will just grow. Everyone, like, I can't just wait that day.
Let me tell you something. Unajua nini? Nina imani kubwa sana kwako. I know. One day you'll fly.
I know it. And thank you a lot. Thank you.
Becky, ulikuwa wapi masaa yote?
Nilikuwa nimeboeka nikaamua kutembea tembea kiasi.
Wewe tena wewe, usinidanganye mimi. Sio ulikuwa na yule mkalanyau wako?
Hapana baba, lakini baba afadhali yeye. Yeye ananiona kama mtu, si kama unaniona kama mfungwa.
Okay, mimi nakuona kama mfungwa. Sasa basi, sikiza hapa. Hapa ni kwangu na unapaswa uniheshimu, na kama utaniheshimu, tafuta pa kwenda, la sivyo patachimbika hapa.
That mad crocodile pregnant chick.
When Becky realized she was pregnant, fear gripped her like a vice. So she ran. She ran with nothing but her courage and the tiny heartbeat growing inside her. John, despite the risks, hid her in a small house in the outskirts of town. He built walls of love and safety around her. But even love could not shield her from the storm brewing in her soul.
My love. Unajuaje ni mtoto wa kike lakini?
Just got that feeling. Do you think she'll ever forgive me?
My love, there's nothing to forgive. She'd love you. Wewe ni mamake.
What about Dad? Akitupata?
Hapana. Sitomruhusu atupate kabisa.
If he does, please protect her.
Usijali. I'll do that. I'll protect our sweet daughter. Okay?
For months, Becky hid from Nyangala, who searched for her like a hunter stalking a prey. She could not go to a hospital or a clinic. It was too risky.
My sweet Rose, if you get this letter, it means so much to see you grow, to see you smile.
Everyone in the village knew Nyangala, and she was terrified that her father's spies would find her.
What is Mama Jerry doing here? In this bachelor's house?
Karibu.
Asante, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Mtoto ako aje?
Usalama pia.
Unakula vizuri kweli? Matunda matunda?
Ndio nakula.
Jaribu hivyo hivyo ukule mama. Mtoto yuko sawa. Ila inatakana uwe na muda mzuri sana wa kupumzika, maana una mawazo mengi sana mama.
Sio mtoto na hofia pekee.
Mzee Nyangala ana kiburi sana, lakini kiburi chake kitamuondokea wakati ule tu ataona mjukuu wake.
Wewe humjui baba, hatanisamehea kwa kumwacha. Atang'ang'ana juu chini hadi anipate, na akinipata itakuwa tatizo.
Hapana mke wangu. Sitaruhusu akupate. You have come this far, right? You'll make it.
Asante sana. Sijui ningefanya nini kama ungekuwa karibu, ila nina ombi moja tu, tafadhali mtu asijue ambapo nipo.
Usihofu mama yangu, hakuna mtu atajua, ila kuna siri duniani.
I'm worried what will happen akitupata.
Let him come. Mi sitomruhusu akudhuru. Sitomruhusu akudhuru kabisa.
I'm just worried about you and her.
Usijali.
But life, as it often does, had its own plans.
Abo, naomba unipe habari za kijasusi ili nifahamu mahali mwanangu yupo. Na ukinipa habari hizo unachagua kati ya mbuzi, lakini naona huyu ndo atakufaa.
I don't know much about your daughter, but I've seen Mama Njeri lately visiting John's house.
Ati Mama Njeri?
Isitoshe, nimekuwa nikisikia sauti ya mwanamke ndani ya nyumba ya John. Bila shaka ni binti yako.
Na una uhakika?
So when time came for me to enter the world, Becky delivered me at home, with John by her side, clutching her hand and whispering prayers. But my birth was no celebration. My father says Becky fought to hold on, but the fight was too much. She bled and bled, her life slipping away as I took my first breath. Becky died before she could even hold me.
Rose, Rose, Kama Rose.
Becky. My love. Becky. Becky. My love.
John raised me alone after that, pouring his love into me like water into a parched land. He told me stories of my mother, how her laughter sounded like wind chimes, how her eyes lit up when she talked about dreams of becoming a singer, and how fiercely she loved me even before I was born. But despite John's love, I grew up with anger in my heart. Anger at a man I've never met, but whose shadow looms over every memory of my mother. Nyangala, my grandfather. I hate him for what he did to her, for chasing her into hiding, for filling her heart with fear, and for creating conditions that led to her death.